Watu wa Mungu, nashukuru sana kwa ajili ya masaa haya. Nasema tena asante tu kwa ajili ya Mungu ndiye ambaye huwezesha watu wake. Leo hii ametuwezesha na leo hii tuko hapa jamani, najiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana. Mimi yangu hivi sasa ni kuwakaribisheni ambao watu wa Mungu ambao mko na mapito na matatizo yenu kwa ajili ibada za meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ibada hizi ni za Yesu Kristo ambazo amenipa kwenye madhabahu haya kuanzia siku ya Tuesday wiki ijayo mpaka siku ya Sunday tarehe 11 wiki ijayo. Yesu yuko hapa na akasema kwamba jamani, akaniambia kwenye sikio yangu, mwanangu, waite wenye matatizo, waite wenye mapito makali, waje ambao ni walemavu, waje wenye matatizo, waje ambao ni wagonjwa. Yesu Kristo yuko hapa tayari, anawangoja aweze kuwafungua watu wake, aweze kuwaponya, aweze kuwaweka watu wake huru. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku 6 za meza ya Bwana kuanzia tarehe 11 wiki ijayo siku ya Tuesday mpaka tarehe 16. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tarehe 16 itakuwa siku ya Sunday. Hizo siku zote kuanzia siku ya Tuesday wiki ijayo mpaka siku ya Sunday nitakuwa hapa kwa ajili ya hizo ibada. Jamani, njoo uliye na matatizo yako, Yesu Kristo akuondolee tu. Yuko hapa tayari kuondolea watu wake matatizo. Jamani, ambaye utafanya uamuzi, wefanya uamuzi, njoo tukutane hapa kuanzia siku ya Tuesday tarehe 11 mwezi wa Novemba mpaka siku ya Sunday tarehe 16 mwezi huu. Jamani, Mungu akaniambia kwamba yuko hapa ni kwa ajili ya wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote yule atafanya uamuzi wa kutoka aliko mwenye matatizo afike hapa. Mungu yuko tayari kumfungua na kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni watu wa Mungu mlio na matatizo, karibuni mlio na mapito, karibuni ambao mnapitia magumu na makali. Yesu Kristo yuko hapa tayari kuondoa matatizo na mapito yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingi wa rehema, yeye ndiye. Ibada hizi ni zake, sio zangu mimi. Karibuni kwenye madhabahu haya ya Newlife church NairobiAltar, iko Kitengela, Korompoi. Bwana Yesu asifiwe. Ifika Kitengela, ulizia Korompoi, fika Korompoi Primary School, pata madhabahu haya. Jamani, kuanzia siku ya Tuesday kuanzia saa 5:30 nitakuwa hapa tayari kuwapatia mwili wa Yesu Kristo na hicho kipande cha damu cha nyama ya mwili wake na hicho kikombe cha damu yake kimejawa na uhai. Upone akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni sana. Amen.